Utalamba baadaye, si ndio? Utakula baadaye. Nipe mboga yangu baba. Asante.
Hodi auntie.
Sasa ni nani huyu ana time saa zile tu tunaanza kukula? Bwana Mungu, angalia ni nani?
Hodi auntie.
Ni nani baba?
Mtoto wa Mebo.
Mtoto wa Mebo. Oh, Florence. Ah, huyu akulangi sana. Eh, Florence. Ingia.
Asante auntie.
Uko salama?
Ah, niko poa.
Habari ya college?
Ah, college iko poa.
Eh, sasa unasomea degree ya ngapi? Umejua utazeekea shule.
Ai, auntie, si ndo nimejoin juzi.
Eh, jamani pole sana. Ningejua unakuja ningekuhesabu kwa ugali, lakini nimepika tu kadogo yangu na watoto wangu.
Auntie, usikuwe na wasiwasi, mimi nimetoka tu kula saa hii.
Wacha tu nikukorogea ukali yako haraka haraka uumeko kitu.
Hapana auntie, niko sawa.
Eh, uko sawa? Eh, karibu sana otherwise.
Lakini auntie, hii meza yako yuko balance.
Oh, pia umeona hii meza haiko balance. Unajua nimejiambia nikikula chai ama hii mwezi nanunua meza ingine. Kwa sababu tunaona hata watoto wangu tunashikilia mboga kwa mkono mwana.
Auntie, sisemi hiyo balance yani ya meza, size ya meza. Nasema balance ya mboga inafaa ikuwe mingi kuliko ugali.
Eh, ulisikia wapi hiyo? Tangu lini ati mboga inakuwa mingi kuliko ukali? Ukali ndio inafaa kukua kubwa, mboga kidogo. Kwa sababu angalia kama mrere size, ndio? Unachuna ukali yako kubwa, si ndio hiyo? Kisha vumba, angalia kamrende inachukua. Kamrenda kadogo tu na ingine imebakiwa ndani. Maroba, hebu muonyeshe ile unatopoanga shimo. Weka ukali. Eh? Topoa shimo, topoa shimo. Aya, weka mboga. Chupuliu, mkula sasa. Ona, ndio hiyo. Clap for me. Eh, unaona vile ni rahisi.
Auntie, simaanishi hivyo. In every meal you have, just make sure mboga ni mingi kuliko hiyo chakula yenye unakulia. Ikuwe ugali, make sure mboga yenye uko nayo ni mingi. Ikuwe ni mchele, ikuwe ni chapo, just make sure the veggies are Kama, yes, yani mboga.
Veggies. Oh, okay.
Mboga iko na madini yake kwa mwili auntie. Sasa mboga inakusaidia hadi ukisema unaenda choo, you're just good.
Sasa unaona huyu mdogo, hey, anakuanga na shida ya haja. Anaweza enda kukaa huko hata 5 hours. Hakuna kitu. Kumbe ni mboga.
Ni mboga auntie.
Lakini kwa leo wacha tu tumalize hii ugali, alafu kuanzia kesho sasa ndio tutaanza kufanya hiyo yake ya mboga mingi ugali kidogo, si ndio baba?
Bana, kila kitu inaanzanga masaa yenye umeambiwa. Afya bora inaanza na ile chakula unapea watoto wako.
Nasema watoto wangu wanahitaji. Lakini unaona sio late kwa sababu hata Waswahili wanasema mkunje angali samaki. Na unaona pato ni watoko.
Bora tu mboga ni mingi kuliko ugali kwa sababu meza haiwezi bila mboga.
Meza haiwezi bila mboga. Repeat after me class. Meza haiwezi bila mboga.
Lakini hata sikuwa na kanti. Mama alikuwa amenituma tumsaidie mboga za 300.
Oh, nataka mboga za 300. Haina neno, twende.
Ah, auntie usikuwe na haraka. Sina ngoja tu mtamaliza kukula kwanza ndio niende.
Oh, tumalize kukula kwanza. Uko na hakika?
Eh, niko na hakika.
Hata safari ya college huko Mombasa.
Ah, college tuko poa, joto tu ndio mingi.
Joto ndio mingi?
Eh.
Wacha sasa tupepe yako hata kajoto kadogo tusikie vile unasikianga huko, si ndio papa? Eh. Tufanye hivi kwa sababu naona nitakuweka sana hapa. Na mvua ndio hiyo inakuja. Twende nikuchunie, alafu mimi nitakuja tu kuendelea. Sawa sawa. Mtu asiguse mboga yangu. Twende tu ni sawa hivi.
Ah,
Ah, twende. Wewe. Nakuona hujasikia kitu hadi yako amesema mboga mingi ukali kidogo. Na mjue niko na macho mpaka kwa ukuta. Nione mtu kwa hiyo ukali. Unaona? I am a very good student. Si unaona hapa ukali yangu ni kidogo, mayai ni kidogo, mboga ndio mingi kwa sababu meza haiwezi bila mboga. Chao.
The following day.
Ilikulwa.
Ah, wewe. Ni nini mbaya na nyinyi? Saa ni saa 9 ya usiku watu wamelala na nyinyi mnapiga piga makofi.
Ai mama, hizi mosquito zitakumaliza hapa.
Oi bwana, mosquito sina wamaliza.
Acha niashe sitima. Oh, paki nilisahau kuambia. Hii nyumba imejaa mosquito. Si unaona hata vile mimi nalalanga. Nalalanga kama nimevaa hivi. Nalalanga na helmet, nalala na ma gloves, alafu nimevaa zile socks zinafikanga mpaka kwa kiuno. Lakini msijali. Unajua vile nataka kufanya? Sasa tutalala in dance, eh? Wewe unalala 1 hour na helmet. 1 hour ikisha upatie Maroba alalie. Sawa sawa.
Awinja.
Eh?
Wewe Awinja, wacha kelele, watu wamelala. Fungua hapa.
Ah, utanifunjia mlango mwana. Eh, mama poni pole. Unajua hata siwezi kufungua mlango. Eh? Unajua naekanga meza nyuma ya mlango kwa sababu ya security, hata iwezi kufunguka saidi.
Kelele ni ya nini?
Aki mwana, ki mosquito zinahangaisha watoto wangu. Si unaona hata mimi nalala na helmet. Kila jioni nakomboanga hii helmet kutoka kwa Saka, alafu asubuhi akifungua kasi nampatia.
Lakini niko na wasiwasi. Watoto wangu ni mara yao ya kwanza kukuja Nairobi na mosquito zinawahangaisha. Niko na wasiwasi wanaweza kataa kurudi Nairobi tena.
Boni, leta hiyo dawa.
Dawa. Aki jamani, Mama Poni yake sio kupenda kwangu, pole mwana. In fact hata sahii mimi najipanga ninunulie watoto wangu kila mtu helmet yake, ndio tuweze kulala kwa amani. Sande Poni.
Tumia hiyo.
Rate it.
Inaua wadudu wote kwa masekundi. Inaua mosquito zote za kubeba malaria.
Mpaka zile zinabeba malaria.
Ina finish kumalo.
Mama Poni, pia wewe unajua kufinish kumalo.
Eh, ina finish kumalo.
Hey, angalia Mama Poni ametupatia hii. Papa, umesema zilikuwa zimejaa wapi?
Hapa juu.
Kwa pasia. Hey, ndio hizo zinaanguka, songa isikumwakikie. Hey, yeah. Hey, enyewe it kills all tutu state. Yaani inaenda tu kumeza hivi mate kabla haijafika kwako simesha wawa. Oh, papa imeenda. Wacha nisime, mruti mlale. Night night.
Yes to you.
Yes, do me.
Tomorrow.
All best, my wise man Were Muhobe. Aww. Woi, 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 vitunguu zangu zimeungua. Ah, sasa hizi ni nini? Hata sina zingine mwana. Ah. Wamaita.
Hey, Awinja, nini unanishtua hivyo?
Wamaita, hizi ni tabia gani umeanza?
Unaongelelea nini?
Oh, Wamaita, umekuwa ukitamani mtu wangu, si ndio?
Osoro. Hata tubaki wawili kwa hii dunia, heri nikufe single.
Iyo, nani ametaja hikio?
Haya, umeanza kuwa kamkora Awinja.
Hapana, si huyo.
Wewe, huyu ni mtu wangu nilimbook kitambo.
Umesikia?
Wewe mbele yako.
Kabla hujazaliwa nilikuwa nimeshabook kitambo.
Mbele yako. Wewe. Hey.
Umesikia? Wiseman Were Muhobe is my bae. Umesikia?
Ah, sawa basi. Mchukue, hatuwezi bishania 45 seconds.
Eh.
Niko na wangu wa 2 hours.
Oh, Kipchoge. Oh, hiyo iko sawa. Basi wacha nitoe picha za mtu wangu.
Wewe, nimekuambia ni wako lakini usitoe picha.
Hapana, mbona unaweka picha za mtu wangu kwako? Si wewe uko na Kipchoge.
Hatutaishi hivyo. Ni nini mnagombana gombana hapa?
Nini huyu?
Ah,
Anasema ati nimemwibia mtu wake.
Na si ndio? Huyu anachukua Wiseman Were wangu na mimi ndo naongeanga na yeye kila siku, namtumianga SMS kama tano.
Mnajuana?
Eh.
Uongo.
Eh.
Hawajuani.
Eh. Sio kujuana, kujuana. Yaani unaona kama sahii kuna Tusker Champions of Cheer. Eh, unaweza ku SMS Mkenya yote ambaye anacheza kwa Olympics umpatie motisha.
Na si nimekuwa nikifanya hivyo. Ama unadhani ni wewe peke yako unajua?
Tuache kelele. Hiyo ndio gani?
Ai, wewe unachuanga nini? Kila kitu, hakuna kitu unachuanga. Aya, sikiza. Bora tu ununue either Tusker Lager, Tusker Malt, Tusker Cider, Tusker Light ama Tusker Ndimu. Bora ni ile ya chupa na utakuwamo ndani.
Unaona hiyo bottle top?
Ah, ah.
Hiyo namba iko hapo.
Nota. Huyu hajui bottle top.
Unaona hiyo namba iko kwa hiyo bottle top? Eh? Unatuma kwa 20770 na unaweza kushinda zawadi yote kila siku na kila wiki. Na unaona the same number 20770. Unaweza text any athlete.
Ndio, borako tu uanze na the word cheers. Sasa fanya hivi, kwa hiyo simu yako enda udownload app ya Tusker Champions of Cheers. Hapo ndio mimi najuanga kama SMS yangu imefikia Were wangu.
Wacha hata mimi niende ni SMS Faith Kipyegon sai sai tu.
Hey, si uko na bibi?
Ngoja, wewe hauna bwana?
Ah.
Wewe.
Ai, sio tabia. Yaani kitu ya Tusker Champions of Cheers ni Wakenya kusupport Wakenya wao ambao wako kwa Olympics. She.
Ah, anywho, wacha mimi niende nika SMS Wiseman Were wake.
Wewe unaenda pina kitunguu zangu.
Ai, kitunguu ni kitu ya kunyima mtu na inaenda kunililisha.
Many unbearable hours later.
Na kangumu ama na scones?
Scones.
Hey, wacha nichukue kitu kwa duka. Kete fuche.
Awinja, nimekuona. Kede, Awinja ametoka na pesa zako. Peke umetupa hapo. Kuna kodi chini. Ukituma kwa 40111 unaweza shinda pesa.
Wewe Awinja. Awinja, simama hapo. Awinja, simama hapo. Shika. Shika huyo mwizi. Hai. Nishikieni huyo.
Kehete. Kete master.
Unajua mimi ni master. Najua.
Sasa unaniita mwizi na pipi yako alikula pesa yangu ya chama. Mimi nilikuwa tu nataka kujilipa.
Hey! Nimeshinda 10,000 ulikuwa unaenda nayo. 10,000 hii inaenda kulipa nayo school fees wallahi.
Unaenda kulipa school fees na pipi yako ako na deni yangu.
Hiyo ni yenyu.
Ah, usikue hivyo.
Ah, usiniingize kwa mambo.
Aya, tufanye hivi Kete. Basi tena uninunulie yako soda kwa hiyo 10,000.
Hapo sawa.
Hapo sawa. Twende kwa Maureen. Ah ah.